Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Papa, come South Africa. I miss you so much. My mom too miss you. Why you are not together? Baba, nimekumisi sana. Njoo South Africa. Mama pia amekumisi. Kwa nini hamko pamoja? Ni maneno ya huzuni sana. Ni maneno ya mtoto mdogo sana mwenye hisia na mapenzi makubwa sana kwa wazazi wake. Tiffah Dangote. Uvumilivu umemshinda mtoto Tiffah. Anataka penzi la baba yake na mama yake lirudi kama mwanzo, penzi lililojawa na furaha kwa wazazi wote wawili na kwa watoto pia. Tiffah amekuwa mtoto pekee wa kike wa Diamond, na si wa Diamond tu peke yake, pia wa Zari the Boss Lady. Tiffah ameonekana kuingilia kati kulirudisha penzi la mama yake na la baba yake Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Tiffah ameonekana akimshawishi sana baba yake aende South Africa, kwani amemisi sana. Unajua kwamba Tiffah anamsikiliza sana mama yake. Huenda Zari amemwambia Tiffah amshawishi Diamond Platnumz aende South Africa, aende akawaone. Sasa ni mara yake kwenda South Africa. Ikumbukwe Diamond Platnumz ameshawahi kwenda Kenya. Sasa wanamtaka Diamond Platnumz aende South Africa. Wao wameshakuja Tanzania. Sasa ni kipindi au nafasi ya Diamond Platnumz yeye aende South Africa. Ujue mapenzi ya Diamond Platnumz na Tiffah ni mapenzi makubwa sana sana. Diamond ameshamshirikisha Tiffah katika nyimbo zake mbili hivi kama unakumbuka. Ya kwanza nitakukumbusha ni nyimbo ya zamani sana tokea Tiffah akiwa mdogo. Nyimbo inaimbwa hivi: kama namuona mwanangu, roho yangu, Tiffah Dangote. Nadhani umeshaikumbuka nyimbo hiyo. Nyimbo ya pili ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Tiffah ni nyimbo ya Sitaki, nyimbo ambayo mpaka sasa haikutoka. Unaambiwa humo ndani Tiffah ameflow, ameimba vizuri sana. Haya yote yanaonyesha kwamba Diamond anampenda sana Tiffah. Diamond, Tiffah anasema ni roho yangu, ni mwanangu pekee. Hata juzi katika nyimbo ya uvumbuzi ya Superwoman alisema kwamba Tiffah ndiye Superwoman wake. Diamond wiki chache zilizopita alitumia nguvu kubwa sana ya kumpata Zari, lakini imeonekana nguvu zake zinaanza kufanya kazi. Sasa anamtumia Tiffah kuweza kumvuta Diamond, kuweza kumvuta Zari aje kwake, na kweli atafanikiwa kwa sababu Tiffah amekuwa akimsikiliza sana mama yake na mama yake amekuwa akimsikiliza sana Tiffah. Chochote ambacho Tiffah atadai, basi kitu hicho kitapatikana. Tiffah amekuwa na huzuni kubwa sana ya kuwaona wazazi wake wawili wakiwa mbali mbali. Diamond yuko Tanzania huku mama yake akiwa South Africa. Tiffah hataki iwe hivyo. Tiffah analilia penzi la wazazi wake. Tiffah anasema hivi, Papa, I miss you so much. We miss you all. Come to my mom. Tiffah anamdai Zari na Diamond warudiane. Tiffah anasema Diamond aende kwa mama yake, wawe pamoja kama mwanzo.
Unajua kipindi ambacho Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wako pamoja, tabasamu la Tiffah lilionekana sana. Ni tabasamu ambalo lilipendwa na kila mtu na kapo hii ilivutia kweli kweli. Na tabasamu lake lilionekana pale ambapo Tiffah alichukuliwa na kupelekwa kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Ndipo wawili hao walionekana kushow love kwa kila mwenzake. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Zari. Zari kidogo analeta ugumu kurudiana na Diamond Platnumz. Lakini Diamond kama asilimia ameshachukua asilimia 90, bado asilimia 10 tu za Tiffah. Hatujui Diamond anaongea nini na Tiffah, lakini muonekana mara nyingi Diamond amekuwa akiongea na Tiffah video call. Anakwambia Diamond mwaka huu ni mwaka wake, mwaka ambao anataka kuoa, na sio mwingine ni mwanamke ambaye amezaa naye, Zari the Boss Lady. Tiffah amekuwa hana raha kutokana na penzi la wazazi wake, yaani penzi ambalo limekuwa na ugomvi kila kukicha. Tiffah anataka awarejeshe wazazi wake wawe kama mwanzo, wapendane na wawe pamoja. Tiffah anataka Diamond aende South Africa ili wakae pamoja. Ikumbukwe hivi juzi kati Zari alionekana na mwanamume mwingine. Inadhaniwa kwamba yule ndiye mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady, lakini hiyo imekuwa tofauti na watu wanavyofikiria. Kumbe mwanamume yule alikuwa mwanamume wa kiki tu, yani kumshtua Diamond Platnumz. Na kiki hiyo ndiyo kiki ambayo Tiffah ameitumia, kwani Tiffah hakumpenda mzazi yule, bado anampenda baba yake Diamond Platnumz. Diamond anampenda Tiffah, Diamond anampenda Zari. Kwa nini wawili hawa wasirejeane, waishi kama mwanzo, wakiwa na furaha, amani? Unajua, kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amekuwa nao, Zari amekuwa mwanamke tofauti. Zari amekuwa mwanamke anayependwa sana na kila mtu. Zari amekuwa mwanamke ambaye haishwi kuzungumziwa katika midomo ya watu, na hii inatokana kwamba mwanamke huyo ana vibe kubwa, ni mwanamke mwenye fedha zake, ni mwanamke ambaye ana mashabiki zake Tanzania na South Africa. Hivyo ni jambo la umuhimu wawili hao kuweza kurudiana. Tiffah haelewi chochote, anataka baba yake na mama yake warudi wawe kitu kimoja. Wawili hao itapendeza sana ikiwa watarudi kama mwanzo, kwani furaha ya mashabiki, furaha ya Tiffah kuwaona wawili hao wakiwa pamoja na kudumisha penzi lao. Asikwambie mtu, raha na furaha inakuja ikiwa utalelewa na baba na mama. Hiyo ndiyo ndoto ya kila mtu, ijapokuwa mara chache sana kulelewa na baba na mama. Sasa hivi watoto wanapata mapenzi ya mama tu, wanakosa mapenzi ya baba. Tiffah anasema kwamba haiwezekani, baba lazima uje South Africa, papa come to mom, baba njoo South Africa. Hayo ndiyo maneno ambayo Tiffah ameyaongea. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini kwa kile ambacho kinaendelea. Asante.